Ruth Jerotich Kipsang sasa ni mwajiri wa watoto wake wenye umri wa miaka 17 kwa kipindi 10, miaka 10 na mwingine miaka 7 kwa kipindi cha miezi 10 sasa. Kwenye mkataba na watoto hao, Ryan ambaye anasimamia shamba hilo na Sean anayekusanya mayai ya kuku watakuwa wanapokea shilingi 30 kila wiki. Mwanahabari wetu Vera Moraa alikutana naye Ruth na anatupa kiini cha uamuzi huu.
Mjini Nairobi nakutana naye Ruth kwa jina lingine lililompa mwanga kwenye mitandao ni Kimoi Jerotich, ambaye kwangu ni mama wa watoto wawili ambao hufanya kazi katika shamba lake la nyumbani. Katika kandarasi walizokubaliana, yeye huwalipa kila wiki shilingi 30 kila mmoja. Ananieleza mengi kumuhusu na kuhusu kandarasi hiyo.
I'm a trained banker. I'm an associate banker from Kenya School of Monetary Studies. At the same time, I'm a certified human resource professional, an HR person. So the knowledge I have gained much from my academia is actually what is bringing me to this far. And I find it good when I practice it, even at home.
Ilivyo asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Lakini je, historia yake ya utaalamu imechangia vipi yeye kuchukua hatua hii?
I wanted to give them some few lessons. One was to be committed with what they will do, and a contract so that I can be monitoring what they do. And at the same time, for them, a teaching to understand about value for work and money because of whatever pay they get.
Raha ya kulipwa kwa hawa watoto ipo, lakini kwa umri wao, vipi wawe wanafunzi na wafanyikazi?
They are just like any other normal children. When they reach home at 4, they have a timetable for that time. They take a shower first, come and take a snack, do their homework. When they are done with their homework, now they can go outside and water the plants. After watering those plants, they take their bicycles and ride around for exercise.
Na iwapo una swala kwake kuhusu kuwanyanyasa hawa watoto kwa kuwapa ajira mapema, hili ndilo jibu lake.
These are things we've been doing. We do these things at home. If you ask me the things that I used to do back in the village, actually what these two children are doing is not even a work. The only difference that I have done is documentation. I would urge parents that it is very good when we initiate saving culture, we inculcate savings to our children. You know, our children is our future leaders.
Uchungu wa mwana aujuae mzazi. Na Ruth anasema hii haimpi uchungu ila raha ya kumkunja samaki angali mbichi. Vera Moraa, NTV, Nairobi.